Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 24:20 anasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya sabato. Anasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya baridi wala sabato. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ana maana gani hapa? Hapa tunarudi andiko hili, tunarudi pale pale kwamba tulipanga unyakuo ufanyike Jumapili, lakini unyakuo utafanyika siku ya Jumamosi, siku ya Sabato. Kwa unyakuo unafanyika na sisi tuna nusu siku. Siku ya Sabato ni miaka ile elfu ya watakatifu. Sawa, siku ya saba ni siku ya Sabato na sisi tuko siku ya sita. Umeona? Kwa hiyo unyakuo unatokea Ijumaa kuingia Jumamosi. Ombeni isije ikawa siku ya Sabato. Kwa hiyo unyakuo unatokea Ijumaa kuingia kabla ya Jumamosi, hapa katikati. Umeona? Kwa hiyo Ijumaa ya Jumamosi ni siku ya Sabato, siku ya kustarehe ya Bwana, ambapo kanisa likishanyakuliwa siku ya sita kuingia siku ya saba, Ijumaa kuingia Jumamosi, kanisa likishanyakuliwa hapo. Watu wanaingia kustarehe kwenye sherehe ya watakatifu mbinguni. Amen. Kisha miaka elfu ya watakatifu. Amen. Ile siku moja kwa Mungu, siku ya Sabato, miaka elfu ya watakatifu. Bwana akimaliza kustarehe siku hiyo, anakuja kuhukumu kila kitu katika ulimwengu. Amen. Kuna mtu hajaelewa hapo? Yaani baada ya miaka elfu ndipo hukumu ya kiti cha enzi itasimama. Sawa. Lakini mwisho wa dunia, yani Bwana anaposhuka na malaika zake, hukumu ya kwanza itafanyika hapo. Yaani kwamba watu wanapokufa kwa sababu nyinyi mlikubali kushirikiana na shetani, yani mliamua, yani mlishaamua, ni moja kwa moja unaenda wapi? Kwenye moto. Na wale walio wasafi moja kwa moja unaenda wapi? Kwa Mungu. Ndio maana anasema heri angojeaye, heri watu wa kipindi hichi. Kwa hiyo tukienda kihesabu za Mungu tunapata maelfu. Katika maelfu tukienda kwenye hesabu za kibinadamu tunapata mamia na masiku. Amen. Ndio tunaipata ile miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu naipataje? Miaka mitatu na nusu, ili ujue mwisho wa dunia lazima upate hesabu. Ili ujue unakuwa unatokea lini na mwisho wa dunia lazima kwanza upate hesabu ya mwisho, yani ukomo, ndio utajua unakuwa unatokea wakati gani. Amen. Ambapo ndio tunapata kwa pale kwa Danieli 1290 jumlisha 1335, 2625. Tukija kwenye Ufunuo tunapata 666. Katika mwaka wa 600 ndio damu ya Yesu inaondolewa, shetani anapewa ruksa ya kufanya anayoyafanya. Ndio maana ikaitwa alama ya mnyama 666, mnyama kufanya kazi rasmi. Sasa anaitumia hiyo alama sasa hivi kuwawekea watu kabla ya nini muda wake, kwa sababu ana muda mchache. Mathayo 24 mstari wa 20 pale hapa alipozungumza, ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya kusiwe baridi wala siku ya Sabato, kuwe moto. Yaani siku hiyo uwe na Mungu. Sawa, Mungu ni moto ulao, sawa. Uwe na Mungu ndani yako siku hiyo, uwe na Kristo ndani yako siku hiyo, yani uwe kwenye maombi, usiwe umepoa, sawa, wala usiwe umelala. Nakwambia kusiwe baridi. Amen. Siku ya gani? Siku ya kunyakua kanisa. Omba isije ikawa siku ya baridi wala sabato. Siku hiyo utakapokutwa ukutwe unasali, unamtafuta Mungu. Wewe umekuwa nguzo ya moto, unasali, unamtafuta Mungu. Uko na Mungu siku hiyo, Ijumaa kuingia Jumamosi. Amen.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni hayo katika Mathayo 24 mstari wa 20, katika neno hili siku ya sabato, ili upate kuelewa. Amen. Siku ya sabato ndio siku ya Bwana Mungu wako. Hizi siku zingine sijui mtu amezitoa wapi. Jumapili, tunajua historia ya Jumapili imetoka wapi, lakini watu wameing'ang'ania. Amen. Kwa sababu ulikuwa Roma, na Roma ni dini ya kipagani, imeweka Jumapili, na wewe kwa sababu ulikuwa huko ukaokoka, unaamua kufuata kwa sababu ni dini kubwa, ina watu wengi, na wewe unaamua kufuata Jumapili, sio kufuata kile Mungu amekuelekeza. Amen. Omba kukimbia kwako kusiwe baridi siku ya Sabato. Amen.